Tumesumbuka, lakini tunashukuru kwa sababu matumaini yetu yote yako kwako. Baba mwema, tunaomba ibada yake ikaanzie kwako, ikafulizwe na kumalizikia kwako. Tutakaposikiliza neno lako, kwa neema yako, kubali kututia moyo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Wakati kama huu ni wakati ambao tuna maswali mengi ambaye hatuwezi kuyajibu. Mambo mengi tunajiuliza kwa ajili ya maisha ya ndugu wetu Edwin. Lakini kuna kitu kimoja ambaye tunastahili kujijibu. Mungu kwetu ni nani wakati huu? Katika Zaburi ya 46 na mstari wa kwanza, Daudi anatukumbusha, anasema ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wakati kama huu dunia imetetemeka, hata sisi tumesumbuka, hatuna majibu kwa ajili ya mambo ambayo imetupitia, imetupata. Lakini nataka kukukumbusha Mungu ni nani kwako wakati kama huu. Wacha Mungu awe kimbilio kwetu. Kimbilio ni pale ambapo mtu akiwa na shida na matatizo, akienda pale atapata usalama. Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama. Ni kwa Mungu peke yake ndio tutapata usalama kwake wakati huu. Pali pengine pote pametereza, majonzi ni mengi, tunasumbuka, lakini kuna usalama kwa Yesu Kristo. Hata usalama huu wa Yesu Kristo unatuhakikishia tumaini la uzima wa milele. Jambo la pili nataka kusema ya kwamba nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele. Mimi nashuhudia ya kwamba nilipokuwa mchungaji mwaka jana kwa parokia ya Emmanuel Nasokol, huyu ndugu wetu alihudhuria ibada, mimi nikishuhudia mara tatu, na mimi najua alimkimbilia Bwana, na ukimkimbilia Bwana utapata usalama wa kutosha. Nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele. Hata siku ya mwisho ukimkimbilia Bwana, jina lako litapatikana katika kitabu cha uzima. Naomba sisi ambao tuko hai tumkimbilie Bwana. Jambo la pili, Mungu kwetu sisi.